Mtazamaji wa Manara TV, I hope you all good. Bwana, ngoja nikupitishe kwenye kile ambacho siku kadhaa nyuma Baraka Mpenja alikiposti. I hope utakuwa umekisikia, bila shaka utakuwa umekiona, lakini kwa wewe ambaye hujakiona, wacha nikwambie mambo yalivyokuwa huko mtandaoni Instagram. Bwana Baraka Hanson Mpenja yeye aliposti picha ya Gharib Mzinga, commentator ambaye alitangaza dabi ya Kariakoo. Iko hivi, ameandika barua ya wazi kwa Gharib Mzinga, Kilwa Finance, mtangazaji mahiri wa soka kutoka Azam Media Limited. Tasnia ya utangazaji inahitaji vijana wapya wenye nguvu, ubunifu, maarifa mapya na shauku kubwa ya kuisukuma mbele zaidi. Katika umri wangu nimesikia watangazaji wengi bora wa mpira wa miguu kupitia redio. Nafasi yangu na wakati wangu nimetangaza mpira kwa nguvu zote na maarifa. Sikulala usiku na mchana kubuni vitu vipya, lakini nyakati zinakimbia na mahitaji yanaongezeka sokoni, vipaji vipya vinahitajika. Yes, vijana wapya wamekuja kufunika udhaifu wa watangulizi wao wa kuboresha zaidi. Mmoja wao ni Gharib Mzinga, Gharibu Mohamed Swaleh Mzinga maarufu kama Kilwa Finance. Unaambiwa Novemba 5, 2023 alitangaza dabi yake ya kwanza ya watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Amefanya kazi nzuri mno, ameonyesha ukomavu na umahiri mkubwa. Huyu ni tajiri wa takwimu za timu na wachezaji, anafanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa. Kongole sana Gharib, huu ni wakati wako. Sote tunapaswa kukuunga mkono na kukusapoti usonge mbele zaidi. Binafsi nimekushuhudia kutoka siku ya kwanza. Umekuwa na shauku kubwa ya kujifunza na imekusaidia kufika hapo ulipo. Songa mbele kijana wangu, najivunia wewe. Sasa unatosha kuvaa viatu ambavyo sio vikubwa sana. Endeleza pale tulipoishia. Tunataka watu wapya wenye vionjo vipya and you are the one. All the best young and talented commentator Gharib Mzinga. Wassalam, Baraka Mpenja amewasilisha. Bwana, kupitia hicho ambacho amekiandika Baraka Mpenja na kusomea sasa zile comment za watu, sio mbaya watu kuja kucomment. Bwana huyu anaitwa Movich_TZ. Yeye anasema, kaka Baraka Mpenja, nimependa umetafuta picha yenye jezi ya Chelsea. Mimi kama rais wa mashabiki wa Chelsea Tanzania nampongeza sana Gharib Mzinga. Huyu anaitwa Ayubu Yusufu TZ anasema master, akaweka emoji ya kushukuru. Lakini mbali na hivyo bwana, kuna afisa habari na mawasiliano wa Azam FC anaitwa Hashim Ibwe under 17. Comment anasema niliposikia intro tu mechi nikasema bas tumekwisha, wazee hawa vijana wenzetu Gharib Mzinga na Ayub Hinjo ni kama wamepiga dabi 4 au 5, huwezi amini, fantastic. Mpenja akaja kujibu kwa kile ambacho amecomment. Hashim Ibwe amesema shua kabisa mwamba. Lakini mbali na hivyo, namuona afisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Masanza, yeye amecomment anasema a good dancer knows when to leave the stage. Lakini pia Hashimu Ibwe yeye akaja kujibu amesemaje? Hashimu Ibwe yeye amesema same as a good stand up comedian. Gharib Mzinga yeye akaja kucomment akasema asante sana chuma hii kubwa sana kaka, tunaendelea kunufaika na wewe muongoza njia. Baraka Mpenja akaja kujibu akasema kila laheri mwamba sana. Lakini pia namuona mchezaji wa zamani wa Simba Princess anaitwa Edna Lema, yeye amesema mimi nilishamsifia siku nyingi tu. Huyu anaitwa Mr. Lee, yeye amekuja kucomment anasema hapa umeachwa mbali jamaa, anajua kutangaza football, we ni mshereheshaji tu. Baraka Mpenja akaja kujibu akamwambia na ndio maana nimesema amekuja kufukia tulipopwaya watangulizi wake. Sema akili yako haiwazi vizuri, umebebwa na hisia. Official Abduli yeye amecomment anasema wewe ni mzuri mno na hakuna kama Baraka Mpenja, ila kaka punguza kusifia viongozi, hilo ndo watu hawalipendi. Lakini pia mapenzi binafsi na wachezaji, mfano Chama, kuna mtu alicomment kuwa unamsifia sana Chama na kumuita jina la creator uwanjani, mwamba wa Lusaka. E bwana, hayo ndio amejiri kwenye ukurasa wa Instagram. Wewe una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiandika Baraka Mpenja? Mpaka sasa nani ambaye anakuvutia ukiachana na watangazaji nguli kama vile Baraka Mpenja? Nani ambaye anakuvutia katika utangazaji huu wa ligi zetu za hapa Tanzania? Namzungumzia Gharib Mzinga, lakini pia kuna Ayubu Hinjo, Alwatan Ngoda. Nani ambaye anakuvutia mpaka hivi sasa? Naitwa Betha Mswaga, until next time.